Wish I know this product before because I'm loving it. I'm loving it. Look at my hair. Look at these curls. Hello guys, welcome back to my channel, and this channel is all about fashion, beauty and lifestyle. So today's video nakwenda kukuonyesha mbinu ya kuweza kulainisha nywele kipilipili, nywele ambazo zinajisokota, nywele ambazo ni ngumu na ni natural. Nina mbinu ambayo nitakwenda kukuonyesha ili iweze kukusaidia na wewe pia. Mbali na kukuonyesha, pia nitakwenda kutumia mwenyewe na kukuonyesha jinsi ambavyo natumia mbinu hii ili uweze kuona hatua kwa hatua, na kama utapendezwa nayo basi na wewe unaweza kwenda pia kujaribu. So karibuni sana and I hope mtaenjoy hii video. Kama unavyoona hii ni product ambayo inaitwa Texture My Way Texturizing and Softening System. Hii inaweza kukupa nywele zenye curl, zenye wave, na unaweza pia ukafanya twist out kama utatumia hii texturizer ambayo ni Texture My Way. So faida ya hii kutumia hii texturizer, kwanza inakupa uhuru wa wewe kuchagua texture yoyote unaotaka. Unaweza ukastyle any style in less than 20 minutes ukawa umemaliza na ukapata style nzuri ya nywele zako. Inalinda nywele kutokana na uharibifu, kama zimeharibika inalinda ncha za nywele, inalinda, inasaidia pia kumoisturize nywele zako. Kumbuka nafundisha hapa sana, ukavu wa nywele unaweza ukaharibu nywele zako. Kwa hiyo ina maana kama hii inalinda nywele na inakufanya umoisturize, basi it's a good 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 product kwa mtu ambaye ni natural na hataki kuweka nywele dawa, lakini anashindwa kuzimanage zikiwa vile vile natural. Kwa hiyo anahitaji Texture My Way kuweza kumsaidia kulainisha nywele ili aweze kuzimanage. Onyesha huku ndani ilivyo. So guys, kama unavyoona huku ndani, kitu cha kwanza texturize cream, na hii imeandikwa hapa step 2. Hii ni step 2, hii ni step 1 ambayo ni Texture My Way, ni pre-texturizing application. So before you apply the texture cream, una apply hii. Step 3. Step 3 ni neutralizing shampoo. Step number 4 ni hii hapa, hair mayonnaise conditioner. Alafu step 5, step ya mwisho ni Curls Keeper. So kwenye kila pack wameandika huku nyuma directions, kama unaona direction jinsi ya kutumia, pamoja na kwamba hili box ina maelekezo, kila product hapo ina maelekezo yake jinsi ya kutumia, lakini pia wamekupa na hii karatasi ili uweze kusoma na ufatishe step zote kuanzia step number 1 hadi step number 5. Ufatishe jinsi ya kutumia, na wamekuchorea na picha ili uangalie, kwa sababu unaweza ukasingizia huwezi kusoma, lakini ukiangalia hizi picha ukafatisha, utaona hapo kuna step 1, 2, 3, 4, 5 jinsi ya kutumia hii Texture My Way. So ni vizuri kama huelewi ukaangalia hii karatasi. So first, must have a towel. Make sure you cover yourself, and we are going to start with step 1. Step 1, squeezing like a quarter amount, let's say like that. Rub together in your hands like this, smooth over the ends of your hair. So make sure una apply kwenye ends of your hair. Tunaenda sasa kufanya step number 2, which is the texture cream. So kinachotakiwa unatakiwa apply hii texturizer yako, na ninakuwa unatakiwa uanzie nyuma. Kwa nitatumia hichi kipakio kama unavyoona, unatakiwa uanzie nyuma kuja mbele, na haitakiwi kugusa kabisa ngozi ya kichwa, ni kwenye nywele tu juu. Kwa hiyo hakikisha wakati unapaka hii hautumii, haiendi kwenye ngozi. Tumesha apply. So step inayofuata inabidi nichanganye ikae vizuri, na nitaenda kuvaa gloves.
Curls za hii nywele. Look at this guys. The curls, look how the curls are popping. Look how the curls are. Look, look guys, look. I can't wait to wash this and see the result. Okay guys, tumeshaosha, ngoja tuone zitavyokuwa. Oh my god, nimezichana. So look, very soft. How soft guys, look at this. Compare na mwanzo zilikuwa ngumu kuchana, look at now. So now we are going to apply the mayonnaise conditioner. Tunaenda kusuuza afu nitarudi. Wow guys, look at my hair. I'm really so happy with the result, to be honest. I wish kama ningekuwa na nywele ndefu zaidi zingekuwa zimejaa zikamwagika like a big afro. Anyway, so we still have to finish this one, which is moisturizing hair lotion, and this one will keep the curls. Look at this hair lotion. Oh my god, look at this hair. Ona curls zilivyotokea. I wish I know this product before because I'm loving it. I'm loving it. Look at my hair. Look at these curls. Look guys, look guys. This is actually my first time nimetumia Texture My Way, and I can tell you guys, matokeo so far so good guys. Nyewe wenyewe ni mashahidi, mmeona before ya nywele zangu na sasa hivi jinsi ambavyo mnaziona. So I recommend it to you guys kama unasuffer na nywele ambazo ni kipilipili, nywele ambazo ni ngumu kuchana, nywele ambazo hata ufanye nini zinakuwa ni ngumu tu. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda natural hair lakini huwezi kumanage vizuri nywele zako za natural kwa sababu zinahitaji mambo mengi, unaweza kutumia hii Texture My Way ambayo itakusaidia sana. It will save your life guys. So try this, you will never regret. So natumaini utakuwa umejifunza sana kwenye hii video ya leo na umeweza pia kuenjoy hii video. Usisite kulike hii video kama umeipenda na usisite kuniachia maoni hapo chini uniambie wewe unaonaje hii product kulingana na mimi nilivyotumia na matokeo umeyaona. So niandikie chochote hapo chini kuhusiana na video hii, ama kama utataka kujaribu unaweza pia kuniandikia hapo kwenye comment kwamba utaenda kujaribu, na usisite kunipa feedback ukishatumia product hii. Pia usisahau kushare hii video kwa ndugu jamaa na marafiki. Najua kuna watu wengi sana sana wanateseka na nywele kipilipili, wanateseka na nywele ngumu na hawajui wafanye nini. Kwa hiyo kwa wewe kushare video hii na wengine itawasaidia wengi sana na wenyewe waweze kupata na wenyewe waweze kujifunza. Pia kama bado huja subscribe kwenye hii channel, hakikisha una subscribe hapo chini kwenye subscribe button, turn on your notification bell ili usiwe unapitwa na video zangu nzuri kama hizi za urembo, fashion na lifestyle. Asanteni sana sana kwa kutazama hii video ya leo. Nitaona tena kwenye video ijayo. Kwaherini.